Jambo Tanzania, na wasalimu na hasa na wasalimu wana CCM. Nataka kuongea maneno fulani machache muhimu sana, muhimu sana sana. Wana CCM, naomba msikilize huu ujumbe nitakaowaambia, ni muhimu, na ukishapata ujumbe circulate it, isambaze. Ni kitu kibaya sana. Kuna vijana fulani wawili, mmoja simjui jina lake, lakini watu wanamtaja kama muhuni muhuni tu hapo Manzese anaishi hapo, sijui jina lake na wala sitaki kujua jina lake. Yuko na kijana ninayemfahamu anaitwa Joseph Yona. Huyu ninamfahamu vizuri sana, alikuwa kada mzuri sana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Aliwahi kupata madhila fulani hivi, na miongoni mwa watu waliomsaidia ni mimi, akiwa ametupwa msituni, si wapi pale. Sitaki kuongea hayo mambo sababu ni personal, waliomfanyia ni personal. Lakini hawa vijana wanaendeleza chuki katika jamii, alafu naona kama watu wanataka kuwapa attention, alafu it seems that somebody in CCM anawapa vibakshishi ili waongee yale mambo. Naomba wana CCM mjue kwamba huku sio kujenga chama, hapa tunakiangamiza chama. Unapojenga chuki kati ya chama na umma, unakiua chama. Kwa mfano, kuna propaganda moja wanasema kwamba makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche anataka kumuua Tundu Lissu kwa sumu. Wamepanga. Kumbuka Lissu yupo gerezani, kupenyeza hiyo sumu, yani Heche apenyeze hiyo sumu mpaka gerezani, atakuwa ameshirikiana na wanaomlinda Tundu Lissu kwenye kuta za gereza ambao ni askari magereza. Hii ni kashfa mbaya. Tusifumbie macho mambo kama haya. Huku sio kujenga chama wala sio kumsaidia Samia. These are very cheap politics. Very cheap, very nonsense. Yani kama unajua bora ni wakati mwingine mnanipa tabu sana kuwaelewesha. Kama kuna mwana CCM analipa hawa wahuni kuongea haya wanayoongea, nimeshaongea hapo nyuma kwamba ili tufanye siasa tusifanye personal attack. Usimwattack Bolen kama Bolen, yaani kwamba huyu mbona tulimkuta nani sehemu fulani pale alikuwa anakula nini matumbo ya si ya nguruwe nini na nini. That's not politics. Ongea siasa ukijua kwamba nchi ina watu zaidi ya milioni 63. Je, wanakuelewa? Leta hoja, a broad hoja. Sasa Heche anataka kwamba hiyo nafikiri kwamba itakuwa imesaidia CCM. Mimi kama mwana CCM, tena kiongozi ndani ya CCM, hizi siasa ni cheap politics, tusiziruhusu. Piga marufuku kabisa. Kama mnapa vielela fulani hapo Lumumba, ila sijui kama anakuja Lumumba sijui, lakini let's stop this cheap politics. Heche hana uwezo wa kumuua Lissu pale gerezani. Ninamjua Heche, ninamjua Lissu. We are all Tanzanians. Tusiweke hii chuki ya kwamba wewe ukiwa CCM basi wewe you are peculiar. You are not peculiar, you are Tanzanian. Come on man, bullshit. Naomba hii siasa ikome, na hawa vijana wahuni kama wasipokoma, Namna ya kuwakomesha ni kuwapuuza. Tuwapuuze tu. Krokodilo Madonna. Logos.
Ya, kuna video moja ambayo imekuwa posted na jamaa ambaye anajulikana kama Twaha Mwaipaya. Kumbuka ya kuwa Twaha Mwaipaya ni mwanaharakati kutoka nchini Tanzania na vilevile ni mwanachama wa chama cha Chadema. Na kumekuwa na uvumi nyingi zaidi kumuhusu makamu mwenyekiti wa Chadema ambaye anajulikana kama John Heche. Wale ambao wako katika chama cha CCM, yani UVCCM, wale makada wanasema kuwa John Heche ana njama ya kumdhuru Tundu Antipas Lissu. Sasa hii ni ishu ambayo imeleta mjadala mkubwa zaidi kwenye mtandao wa kijamii na kuwapelekea Watanzania wengi zaidi kucharuka kuhusiana na ishu hii ama habari hizi ambazo zinasambazwa kwenye mtandao wa kijamii. Wengi wanajaribu kujiuliza inakuwaje John Heche, je, anaweza mdhuru Tundu Antipas Lissu? Na katika ile hali ya kumdhuru, hiyo ishu nzima itakuwaje? Kuna video moja ambayo imekuwa posted kwenye mtandao wa kijamii na Twaha Mwaipaya. Ni video ambayo Bolen Ngeti anaongea kuhusu tuhuma za Tundu Lissu kupewa sumu akiwa gerezani. Sasa baada ya kupandisha video hii kwenye mtandao wa kijamii, Twaha Mwaipaya ameandika kasema, ujumbe muhimu sana kutoka kwa Bolen Ngeti kuhusu tuhuma za Tundu Lissu kupewa sumu. Sasa hii ni ishu ambayo imepelekea wengi kucharuka na kuleta mjadala pevu zaidi nchini Tanzania kuhusu hatma ya Tundu Lissu na makamu mwenyekiti wa Chadema mwite John Wegesa Heche. Sasa kuna wengi ambao wanajaribu kujiuliza inakuwaje, kwa maana Tundu Lissu na John Heche hawa ni mandugu ambao wanawajibika pale Chadema, ijapokuwa Tundu Lissu wakati huu anasota gerezani kwa kesi ya uhaini. Sasa ni kesi ambayo imewekwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kupandisha video hii kwenye mtandao wa kijamii, kuna wengi ambao wamereact, kwa maana hii ni video ambayo imetembea kwa kasi zaidi kwenye mtandao wa kijamii. Kuna wale ambao wamelike, wengine wameshare, wengine pia wameamua kudondosha comment zao pale, yani kuonyesha ghadhabu zao. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Nan the East anasema ni kazi ya yule kihongosi, naamini mimi. That's underscore focus forever anasema huyu ni nani tena? Alafu Hamisi Kashindi ameweka emoji kadhaa za fire. Mkwe underscore wa underscore taifa underscore anasema wanalipo waseme ili wampe sumu, alafu waseme ni John Heche. Igrak Hans 6046 anasema huyu mzee atakuwa sio CCM, mbona anajielewa sana. Tina Nash 7 anasema Heche ndio kamfungia gerezani kwake, ila mboga mboga hawana akili. Official Halati anasema huo mpango ni wa CCM, ila wajue hata kama wakimuua bado tutasimama, CCM must go, na ndiyo sababu wameshikilia muda mrefu. Alafu mwingine hapa anajulikana kama With Faith 88 anasema hapo kihongosi anahusika. Sasa kihongosi inaaminika ni kada wa chama cha CCM, huyu ni jamaa wa UVCCM. Sasa hawa ni vijana ambao mara nyingi huwa wanatumwa kufikisha ujumbe kadamnasi ya umma. Mwingine hapa anajulikana kama Sweet 162025 anasema well said Mubaba. Richard Ames Kaombwe anasema hakuna mtu hata hamia CCM akawa na akili. Samia must go anasema bado naendelea kuposti video za mauaji ya Idi Amin mama ya tarehe 29 Oktoba na bado pitia katika peji uone maumivu bado ni makali sana. Wagatiaj anasema haswa upo vizuri sana kaka. Alafu mwingine hapa anajulikana kama Garden Scape Beat 683 anasema CCM imekufa, imebaki ubabe na kutuua tu, ng'ombe hazilimishwi kunywa maji, ila baadhi ya Watanzania tunalazimishwa. Alafu mwingine anajulikana kama Kamusi anasema hapo mwisho kaongea kama Konki Master oil chafu. Shidudu underscore 23 anasema ma CCM yote ni makamu wakiongozwa na Samia. Alafu mwingine hapa anajulikana kama Afrique underscore 74 anasema upinzani umehamia chumbani kwao.
Sweet 16025 anasema hiki kichwa sasa, tungekuwa tuna akili tungemzingatia huyu ndio mshauri sasa mzuri. Yani CCM inataka kufanya kama wapinzani sio wa Tanzania, na huwa sielewi, natamani CCM isifanye vita na wananchi. Sasa ni baadhi ya comments ambazo zinashushwa kwenye timeline ya Twaha Mwaipaya baada ya kuposti video moja ya jamaa fulani ambaye anajulikana kama Bolen Ngeti akiongea kuhusu tuhuma ambazo zinasambazwa kwenye mtandao wa kijamii zikisema ya kuwa makamu mwenyekiti wa Chadema John Wegesa Heche ana mpango wa kumpa sumu Tundu Antipas Lissu ambaye wakati huu ako mikononi mwa serikali gereza, ambapo wanasema kuwa ana kesi ya uhaini. Sasa kuna wengine ambao wanasema kuwa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, yani serikali ya CCM, ina mpango ya kumpa sumu Tundu Antipas Lissu ama kumdhuru, alafu baadaye wamnyoshee vidole za lawama jamaa ambaye anajulikana kama John Heche ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chadema. Kwa hiyo hii ni issue ambayo naifuatilia kwa karibu zaidi, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wana Swahili TV. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare na kuweka miadi nasi ndio angalau mambo yawe safi zaidi.
Jambo Tanzania, na wasalimu na hasa na wasalimu wana CCM. Nataka kuongea maneno fulani machache muhimu sana, muhimu sana sana. Wana CCM, naomba msikilize huu ujumbe nitakaowaambia, ni muhimu, na ukishapata ujumbe circulate it, isambaze. Ni kitu kibaya sana. Kuna vijana fulani wawili, mmoja simjui jina lake, lakini watu wanamtaja kama muhuni muhuni tu hapo Manzese anaishi hapo, sijui jina lake na wala sitaki kujua jina lake. Yuko na kijana ninayemfahamu anaitwa Joseph Yona. Huyu ninamfahamu vizuri sana, alikuwa kada mzuri sana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Aliwahi kupata madhila fulani hivi, na miongoni mwa watu waliomsaidia ni mimi, akiwa ametupwa msituni, si wapi pale. Sitaki kuongea hayo mambo sababu ni personal, waliomfanyia ni personal. Lakini hawa vijana wanaendeleza chuki katika jamii, alafu naona kama watu wanataka kuwapa attention, alafu it seems that somebody in CCM anawapa vibakshishi ili waongee yale mambo. Naomba wana CCM mjue kwamba huku sio kujenga chama, hapa tunakiangamiza chama. Unapojenga chuki kati ya chama na umma, unakiua chama. Kwa mfano, kuna propaganda moja wanasema kwamba makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche anataka kumuua Tundu Lissu kwa sumu. Wamepanga. Kumbuka Lissu yupo gerezani. Kupenyeza hiyo sumu, yani Heche apenyeze hiyo sumu mpaka gerezani, atakuwa ameshirikiana na wanaomlinda Tundu Lissu kwenye kuta za gereza ambao ni askari magereza. Hii ni kashfa mbaya. Tusifumbie macho mambo kama haya. Huku sio kujenga chama wala sio kumsaidia Samia. These are very cheap politics. Very cheap. Very nonsense. Yani kama unajua bora ni wakati mwingine mnanipa tabu sana kuwaelewesha. Kama kuna mwana CCM analipa hawa wahuni kuongea haya wanayoongea, nimeshaongea hapo nyuma kwamba ili tufanye siasa tusifanye personal attack. Usimwattack Bolen kama Bolen, yani kwamba huyu mbona tulimkuta nani sehemu fulani pale alikuwa anakula Nini matumbo ya si ya nguruwe nini na nini. That's not politics. Ongea siasa ukijua kwamba nchi ina watu zaidi ya milioni 63. Je, wanakuelewa? Leta hoja, a broad hoja. Sasa Heche anataka kwamba hiyo nafikiri kwamba itakuwa imesaidia CCM. Mimi kama mwana CCM, tena kiongozi ndani ya CCM, hizi siasa ni cheap politics, tusiziruhusu. Piga marufuku kabisa. Kama mnapa vielela fulani hapo Lumumba, ila sijui kama anakuja Lumumba sijui, lakini let's stop this cheap politics. Heche hana uwezo wa kumuua Lissu pale gerezani. Ninamjua Heche, ninamjua Lissu. We are all Tanzanians. Tusiweke hii chuki ya kwamba wewe ukiwa CCM basi wewe you are peculiar. You are not peculiar, you are Tanzanian. Come on man. Bullshit. Naomba hii siasa ikome, na hawa vijana wahuni kama wasipokoma, namna ya kuwakomesha ni kuwapuuza. Tuwapuuze tu. Crocodilo Madonna. Logos.